Siku ya leo Mwenge wa Uhuru umeweza kufika katika hospitali yetu hii ya wilaya ya Ilongero, lakini kwa bahati binafsi nimepata kuhudumu katika hospitali ya kanda Benjamin Mkapa kwa taaluma yangu. Haya mambo nimezoea kuona katika hospitali kubwa, lakini nikiri kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa kiwango kikubwa katika sekta ya afya kwenye huduma ya mama na mtoto. Lakini nikiona vitendea kazi katika hospitali hii, imagine vipo vijijini hapa kijiji cha Singida Ilongero. Nikitizama naona kitanda ambacho kina uwezo wa kusogezwa kwa matairi, lakini una uwezo wa kukioperate kupitia remote iliyoko pembeni kumweka mgonjwa katika position yoyote atakayokuwa amelala. Lakini kipekee naiona drip stand ambayo hii tunaiita infusion pump, na hii ina gharama. Unaweza ukakuta brandi ya chini kabisa ni shilingi 500,000, lakini kila kitanda ina hii infusion pump. Ikiwekwa drip hapa, ina uwezo wa kumhudumia mgonjwa kwa kiwango stahiki kwa dawa ambayo atakuwa ordered na daktari. Lakini pembeni tunayo ventilator machine kwa ajili ya kutoa kiwango cha oxygen kwa mgonjwa kulingana na uhitaji. Lakini tunayo cardiac monitor na vifaa vingine ambavyo ni vya kitabibu zaidi kutoa huduma kwa wagonjwa wanaofika hapa Ilongero. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita ipo kazini na kazi inaendelea.